Huhali gani ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Amisi Hassani TV, langu jina ni Amisi Hassan bin Tigo alo bochwa na nyakia rondalo MM Session shumro kutunshola. Kama nilivyoahidi siku ya leo nitakuja hapa kushuhudia maajabu ambayo yameandaliwa na management ya msanii Gaspar na yeye binafsi. Backstage niko na msanii Emoda Pap kutokea Kentucky, naye amekuja kuonesha sapoti kwa msanii wake. Habari gani?
Ah, salama.
Nadhani huwezi ukajitambulisha kwa sababu wewe ni mtu maarufu sasa hivi.
Naweza nikajitambulisha.
Okay, hebu jitambulishe watu wakufahamu ambao hawakufahamu.
Ya, kwa majina mimi naitwa Etienne Sokolo, jina maarufu Emoda Papa. Najiita nda unda iye tondo nyama ya kuma lola binalo lala mema suku pembo nyamama kakimunyata uchunga, ndo majina wanayoniita hayo.
Emoda, mimi nilianza kukufuatilia takriban miaka 3 iliyopita. Ulikuwa katika kundi ambalo limenitoka kwa sasa hivi. Napenda nifahamu historia kidogo tu ya mziki wako mpaka sasa hivi. Pia niseme kwanza hongera sana kwa mwaka jana brother, hauji kucheza hapa Marekani. Tuanzie kwanza na historia fupi ya mziki wako. Ulianzia kwenye kundi gani na mpaka sasa hivi upo kama msanii ambao unajitegemea? Tuanzie hapo kwa ufupi.
Ya, kwenye mziki kuna baadhi ya mambo mengi sana. Mziki ni kazi, naelewa zina changamoto zake. Niseme tu haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi mpaka nimekuwa mimi sasa hivi ambaye ninajitegemea binafsi. Nadhani mliona hata kazi ambazo nilikuwa nafanya kwenye makundi, ilibaki ile account nikawa natumikia account yangu binafsi, na maana si kazi rahisi, naweza nikasema hivyo. Nijipe hongera mimi kwa kutokukata tamaa, kwa sababu mwanzoni pia nilionyesha kukata tamaa, niliingiwa na moyo wa hofu na kukata tamaa kwa kuwa watu ambao nilikuwa nafanya nao walijiondoa na mimi. Kwa haikuwa rahisi hivyo, ilikuwa ni kazi ngumu sana kidogo, so ya ni kazi ngumu. Siwezi nikahadisia yote kwa ujumla, lakini acha kwanza haya mafupi tu yanabeba ujumbe mkubwa sana kwangu.
Emoda, kwenye tafiti zangu nimekuja kugundua wewe ndo msanii pekee mwaka jana ambaye ulitoa kazi nyingi sana. Hipi siri ya hiki ambacho unakifanya sasa hivi?
Ya, I mean, ni kujituma. Cha kwanza ni kujituma. Tuliambiwa kwamba hata uwe na kipaji pasipo na bidii hauwezi ukaiona mafanikio. Kwa kipaji sio tu sababu ya mtu kufanikiwa, ina maana bidii yako na wewe pia. Bidii nilijibidiisha na nilijitahidi kwa nafasi moja au nyingine nirudishe baadhi ya heshima ambazo nilikuwa nimezipoteza, kwa sababu kuna kauli ya Kibembe inasema bwamita buku kyabo alu ko nimeshavuka mto, nitakiwa nianze mwanzo ambao ni mpya. Lazima niangalia ni aina gani ya speed ambayo itakuwa inanirudishia heshima yangu kwa namna moja au nyingine.
Ya, kama ulivyosema kazi ya usanii sio kazi rahisi. Nani yuko nyuma ya Emoda? Tuseme kama ni management au ni familia ambao wanakupushi kuhakikisha unaendelea kufanya kazi kwa spidi na kwa muendelezo na kazi nzuri pia.
Na niseme kwanza, cha kwanza nakuwa ni familia, management, hata management pia mtu anayekusupport imeshakuwa tayari ni familia. Nikisema hivyo ananisupport pia ananipush, na ninachoenda kukifanya lazima kiwe na utofauti ya, kwa sababu ninapushiwa na familia na management pia.
Binafsi mimi katika utafiti wangu baadhi ya wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri sana pale kambini Nyarugusu walikuwa wanafanya wakija huku wanazima. Nadhani mifano iko wazi, sipendi niende nitaje majina yao. Walikufanya kufika huku wanazima, wanafika huku wanazima. Tukategemea pia Emoda akifika huku atazima, lakini ukaprove what wrong. Nini kilikuwa akilini mwako katika hayo maneno ya watu ambao wakasema yoyote ambaye atakuja Marekani atazima, lakini Emoda hajazima na tena ndo anaendelea kufanya kazi kwa spidi ya 4G na kuwaacha watu midomo wazi?
I mean, ni kazi kweli, ni kazi na ni kazi ngumu vile vile. Nilikuja huku ilikuwa ni imani hivyo, lakini mimi nilikuwa na prove watu wrong kwa sababu kile nilichokuwa nakiamini si kama walichokuwa nakiongea. Kwa mwenyewe nilikuwa najiona like okay, hii hapa ngoja nifanye kwanza tofauti kama wanavyosema au kama wanavyodai, acha mimi ni prove wrong. Ila nilikuwa sina mtazamo wa kuja kuendelea na kazi, lakini nilitaka tu kwamba niwaaminishe kwamba wanachokifanya au wanachokiongea sicho kilivyo. I mean. Yeah.
Hapa tuko katika uzinduzi Wa EP ya msanii Gaspar. Umejiandaaje kama msanii mwenzako?
Yule ni msanii mwenzangu, mimi niko so proud na yeye, anachokifanya ni kikubwa na anahitaji support ya ziada ya kuzidi kumpush, pengine na malengo makubwa mbele hapo. Na malengo yetu yote ni moja. Kumuona mmoja akifanikiwa ni fresh, hata kama sisi tulianza tutasema walianza wale. Ko ni jambo la busara sana, na hata hivyo na nimependa pande wangu kwa sababu sijawahi kukifanya mimi binafsi.
Mara kadhaa huwa naona unamsifia hata kwenye story, hata kwenye TV zingine, kwenye ma interview unamsifia Dogo. Dogo, kwa kiasi gani unahisi amekuja kuchange game ya hapa Marekani?
Unajua watu kama walivyokuwa wanaamini, walikuwa wanaamini baadhi ya vitu walivyo yeye. Hivyo hivyo. So I mean, ni lazima anafanya vizuri. Mimi ni kuachana na usanii, mimi ni shabiki wa mziki mzuri. Kwa mimi ni mpenzi wa mziki mzuri. Kwa kama ni mziki mzuri lazima nitausupport kwa asilimia zote.
Katika kazi za Gaspar kuna kazi yake moja ambayo inafahamika kama Champion, yani mshindi. Na kuna maneno mule ambayo amesema yeye ndio mfalme wa EFC, EF yani Africa Music Flavor, aina ya muziki ambao Afro East Flavor. Mara kadhaa tumekuona ukipinga sana hili jina. Una mtazamo gani kwenye hili Gaspar kuendelea kufanya mziki ambao anauita Afro East Flavor?
I mean, mimi kwangu siamini kama mziki wangu naweza nikauita Afro East Flavor. Hiyo nitaendelea kupinga hata maji yanifikie kwao. Ya mimi ni Mbembe, naweza nikawa so proud sana nikiona kazi tunazozifanya zinaitwa Afro Congo au Afro Bembe. Ni moja kati ya vitu ambavyo naweza nikavipenda. Hata Afrobeat sawa, tunaenda kimataifa, lakini letu lengo ni moja.
Asante sana kwa muda wako ndugu Emoda. Nadhani tutapambana tena kule kwenye red carpet. Mungu akubariki sana na endelea kufanya kazi nzuri na endelea kuprove watu wrong.
Asante sana, bidii yako pia tunahitaji kwa sababu nyinyi ndio watu wanaotufikisha mahali tunapopenda kupafika pia.
Labda kuna maneno ya mwisho ambayo utakwenda kuambia mashabiki zako ambao wanakuangalia sasa hivi kupitia YouTube channel ya Amisi Hassani TV.
I mean, back to back nitakuwa naachia kazi kama ilivyo, lakini maraba nitakuwa na kasi mpya. Nitaachia kazi nyingi sana. Itakuwa kama ni kama kila baada ya wiki mbili. Ni lazima nifanye hivyo.
Wanani wajipange.
Wasanii wote. I mean, wasanii wote, na kingine sione challenge upande wangu kwa sababu game ya rapper ni mimi mmoja tu. Naona hivyo, lakini hata hao wengine wanaofanya muziki kama kina Gaspar na wengine lazima wajipange.
Kuna mamoto ziko kwenye.
Kikubwa basi lazima.
Asante sana brother.